Wa ila samai kaifa rufi'at, na kwa nini wasitazame mbingu? Wa ila samai, na kwa nini wasizitazame mbingu? Kaifa rufi'at, waone jinsi zilivyorufaishwa na Allah tabaraka wa taala na kuinuliwa. Tazame mbingu jinsi zilivyoinuliwa na Allah tabaraka wa taala juu kule ziliko, na jinsi zilivyoumbwa katika umbile lililokuwa madhubuti, mpaka Allah akazisifia sab'a samawati tibaqa, akazisifia subhanahu wa ta'ala na kumwambia mwanadamu, hebu inua shingo yako kutazama juu, angalia mbingu, je, unaona kuna kasoro yoyote? Allah ameziinua mbingu pasina nguzo, kama ilivyokuja katika aya nyingine, min ghairi amadin tarawnaha, ndiye aliyeziumba mbingu saba pasina nguzo ambazo kwamba mnaziona, kwa maana hakuna nguzo na hazianguki mbingu za Allah tabaraka wa taala mpaka itakapofika ile siku anayotaka mwenyewe Allah tabaraka wa taala mbingu zake zipasuke pasuke. Wa ila samai kaifa rufi'at, na kwa nini wasizitazame mbingu waone jinsi zilivyoinuliwa na Allah tabaraka wa taala na mzigo ambao uko juu yake, nyota, jua, mwezi na mengineyo, min alayati alazima, katika aya za Allah zilizokuwa kubwa. Watazame kadhalika mbingu, je, zimejileta zenyewe au yuko aliyeziumba, yuko anayezilea? Bila shaka yuko ambaye ameziumba, yuko anayezilea ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Na hizo ni dalili juu ya nguvu zake na uwezo wake, na kwamba yeye ndiye anayestahili kuabudiwa. Ni dalili hizo. La khalqu samawati wal ard akbar min khalqi nnas, Allah anasema umbile la Allah kuumba mbingu na ardhi ni kubwa zaidi kuliko umbile la yeye kuwaumba watu na binadamu. Mwanadamu yeye na mbingu, mbingu ni zaidi, na Allah ndiye ameumba mbingu. Kwa hiyo vipi asiabudiwe yeye? Wa min ayatihi al-layl wan-nahar wash-shamsu wal-qamar la tasjudu lishamsi wala lilqamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Na miongoni mwa alama zake Allah tabaraka wa taala usiku na mchana na jua na mwezi, msilisujudie jua wala msiusujudie mwezi, sujudieni Allah aliyeviumba hivyo, kama nyinyi kweli mnamwabudu yeye subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah anasema tazameni mbingu, tazameni mbingu, wa ila samai kaifa rufa'at, na watazame mbingu waone jinsi zilivyorufaishwa na Allah tabaraka wa taala na umbile lake kubwa hilo. Yuko aliyeliumba ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Kwa nini hawatazami kutazama mbingu wakaona jinsi ilivyo mbingu na umbile lake, alafu wakabaini kwamba hili halikuja lenyewe, umbile hili yuko aliyelileta ambaye ni Allah tabaraka wa taala, na yuko aliyeipamba kwa nyota na mwezi, na akasema msisujudie mwezi wala msilisujudie jua, msujudieni Allah aliyevipamba hivyo. Wa ila aljibali kaifa nusibat, na kwa nini wasitazame majabali na milima? Kwa maana inarudi kule kule, afala yanzuruna, afala yanzuruna ila aljibali, afala yanzuruna ila samai. Wa ila aljibali, na kwa nini wasitazame milima na majabali? Kaifa nusibat, vipi Allah ameyasinika hayo majabali, ameyasinika na ameyakita katika ardhi. Wa ila aljibali, na kwa nini wasitazame milima na majabali, ambayo kazi yake milima na majabali kama ilivyokuja katika aya nyingine, wa alqa fil ardi rawasiya, na akaweka katika ardhi vigingi, vigingi vya ardhi ni milima na majabali. Wa ila aljibali, na kwa nini wasitazame majabali na milima? Kaifa nusibat, vipi Allah ameyaweka, vipi Allah ameyasinika, vipi Allah ameyakita majabali na milima, ameyakita katika ardhi ili izuilie ardhi isije ikawataharukisha, ikawa inataharaki. Lakini ameiweka milima katika ardhi kuwa ni mithili ya vigingi vyake, ardhi isitingishike ikakutingisheni ikafanya mkatumbukia ndani yake au ikawabidua. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala akaituliza hii ardhi kwa milima na majabali aliyoiweka juu yake. Wa alqa fil ardi rawasiya, rawasiya ni jibali, milima na majabali, antamida bikum, kama alivyosema subhana. Kwa hiyo kwa nini pia wasitazame juu ya milima ya Allah tabaraka wa taala, kadhalika wakatazama majabali yake, wakachukua kutoka katika mtazamo wao huo ibra na mazingatio kwamba yuko aliyeyafanya haya na aliyeyafanya haya ndiye anayestahili kuabudiwa. Kwa nini wasitazame juu ya maumbile ya Allah tabaraka wa taala kwa yale aliyoyaumba, wakajenga hoja kwa hayo juu ya uwepo wake na kwamba yeye ndiye anayestahili kuabudiwa. Kwa nini wasikae wakatafakari juu ya hayo wakapata ibra na mazingatio? Kwa sababu waungu wao wanaoabudu ni wale waliotengenezwa kwa mikono yao, ni waungu wa mawe, kwa maana jiwe limechukuliwa likapasuliwa likachongwa chongwa, watu wakawa wameliabudia. Lakini hilo jiwe ambalo kwamba wamemtengenezea Mungu wao tayari ni kiumbe kilishaumbwa, kina mwenyewe anayekimiliki ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini wasitazame hayo wakaona juu ya ukubwa wa aliyeyaumba na kuyapatikanisha, na wakajenga hoja juu ya hilo kwamba yeye huyo ndiye anayestahili kuabudiwa subhanahu wa ta'ala? Wa ila aljibali kaifa nusibat, kwa nini wasitazame milima na majabali waone jinsi gani yamewekwa? Wa ila al-ardi kaifa sutihat, na kwa nini wasitazame hii ardhi kaifa sutihat, waone jinsi gani imetandazwa. Sutihat kwa maana busitat, imetandazwa na imetandikwa. Wa muhidat, na imedhalilishwa. Wa ila al-ardi, na kwa nini wasitazame ardhi kaifa sutihat, waone jinsi gani ilivyotandazwa, vipi imetandikwa, nani ameyafanya haya? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wal arda ba'da dhalika dahaha, na ardhi baada hayo dahaha, ameitandaza chini Allah tabarak wa taala. Ikawa kuna wepesi kwenu kufanya mambo yenu mbalimbali juu ya ardhi hiyo, kulima, kuchimba mashimo, kadhalika kuchimba misingi ya majengo yenu, ya nyumba zenu na mengineyo. Aliyefanya haya akaidhalilisha ardhi hii ikadhalilika kwenu ni Allah tabarak wa taala. Kwa nini wasitazame ardhi hii mtazamo wa ibra na mazingatio, wakatoa humo juu ya ukubwa wa Allah tabarak wa taala, na wakagundua baada ya hapo juu ya uwezo wake mkubwa na kwamba yeye ndiye anayestahili kuabudiwa? Kwa nini wasiyafanye hayo? Kwa maana mbingu na ardhi ni dalili juu ya uwepo wa Allah tabarak wa taala, na kwamba hivi havikuja wenyewe, yuko aliyevileta na kuvipatikanisha ambaye ni Allah tabarak wa taala. Tazama pale Nabiullah Ibrahim al-Khalil alayhi salam alipokuwa anaoneshwa malakut samawati wal ard ili awe katika waliokuwa na yaqini. Alipoona usiku akasema ndiye Mola wake, ulipoondoka akasema Mola wake haondoki, siye Mola. Ukaja mchana akasema ni Mola wake, likaja jua akasema ni Mola wake, na akasema jua ni mkubwa zaidi kwa kuwa anaangaza. Ilipoondoka mwisho akasema ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun, enyi jamaa zangu mimi niko mbali na vile vyote mnavyofanya shirki, vile vyote ambavyo kwamba mnamshirikisha Allah kwavyo, kwa kuwa hivi bila shaka yuko anayevileta na kuviondosha, yuko anayevileta na kuviondosha, jua, usiku, giza, mchana, mwangaza, yuko anayevileta na kuviondosha, huyo ndiye Mola wangu. Ama hivi siye, hivi nilivyokuwa nikivisema hivi siye, yuko Mola wangu ambaye kwamba anaviendesha hivi, huyo ndiye Mola wangu. Akawaacha watu wake. Kwa hiyo amejenga hoja juu ya uwepo wa Allah tabarak wa taala kupitia makhlukatihi, kupitia viumbe vyake alivyoviumba na aya zake na alama zake subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah anawataka makafiri wakae watafakari, wakae watafakari. Tafakari juu ya nafsi yako wewe, ulikuwa vipi na ukoje sasa hivi? Nani amekurefusha? Nani amekukuza? Nani amekufanya kukutoa katika mazingira ya kwanza, mazingira ya pili, mazingira ya tatu, mpaka ulipokuwa? Ulikuwa huwezi kupokea, ukawa unaweza kupokea. Ulikuwa huwezi kuita, unaweza kuita. Ulikuwa huwezi kutembea, ukademadema, ukademadema, unatembea sasa na unakimbia. Nani anakufanya hayo? Allah anasema wa fi anfusikum afala tubsirun, kwani kwenye nafsi zenu nyinyi wenyewe hamuoni umbile la Allah, hamuoni nguvu zake, hamuoni kudura zake. Ndio maana Jubair bin Mut'im sahaba huyu radiyallahu ta'ala anhu, ni mtu wa Makka. Alipokuja Madina kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama baada ya kutekwa mateka wa vita vya Badri. Vita vya Badri, masahaba waliwaua makafiri 70 na waliwateka makafiri 70. Mateka wale, baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka ushauri kwa masahaba wake, wako waliomwambia ya Rasulullah, hawa wote tuwakate shingo zao, tusikae na mateka, tuwakate shingo zao. Wengine wakasema ya Rasulullah, hawa wanajua kusoma na kuandika, hawa mateka watu wa Maka, kwa hiyo katika wao wale ambao kama wanajua, basi tuwape kazi wawafundishe watoto wa Waislamu mpaka wale jamaa zao wengine watoe fidia. Kwa hiyo wakatoka watu kuja kuwakomboa wenzi wao. Katika waliokuja Madina kuwakomboa jamaa zake ni Jubair bin Mut'im. Jubair bin Mut'im alipokuja huyu Jubair Ulikuwa ni wakati wa salatul maghrib, ameingia Madina wakati wa salatul maghrib. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawasalisha Waislamu akiwa anasoma sura At-Tur, wat-Turi wa kitabi mastur. Akaenda nayo hii sura bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka zikaja zile ambayo ni maswali. Am yaquluna sha'irun natarabbasu bihi rayba al-manun qul tarabbasu fa inni ma'akum minal mutarabbisin am ta'muruhum ahlamuhum bihadha am hum qaumun taghun am yaquluna taqawwalahu bal la yu'minun falyatu bihadithin mithlihi in kanu sadiqin. Haya yote ni mambo walikuwa wanayazungumza makafiri wa Maka, na Jubair bin Mut'im katokea Maka, na haya yaliyoshushwa katika hii sura ni yale ambayo kwamba wao walikuwa wakiyasema. Katika hayo Allah anasema am yaquluna taqawwalahu, au wanasema kwamba Muhammad ndiye ameizusha hii Qur'an, bal la yu'minun, bali sio hivyo, ni wao kwamba ni watu wasioamini tu. Falyatu bihadithi mithlihi, waambie walete hadithi na mazungumzo mfano wa haya. Kama haya ameyazua Muhammad, basi na wao walete mazungumzo mfano wa haya, in kanu sadiqin, kama ni wa kweli. Alafu am khuliqu min ghairi shay'in, hapa aya hii 35 Jubair bin Mut'im yuko nje, Mtume anawasalisha Waislamu katika msikiti wake wa Madina, anasoma am khuliqu min ghairi shay am humul khaliqun, au wameumbwa wao na kisichokuwa kitu. Wao wanakataa kwamba hakuna Mola Muhammad, na wanafahamu kwamba wale waungu wao sio wale waumba, kwa kuwa wao wamewatengeneza wenyewe. Sasa Allah anawauliza swali, am khuliqu min ghairi shay'in, au wameumbwa na kisichokuwa kitu, kwamba hakuna kitu alafu kimeumba. Am humul khaliqun, au wamejiumba wenyewe. Hapa yote maswala hapana. La kwanza hapana, la pili hapana. Wameumbwa na kisichokuwa kitu, hapana. Kwamba hakuna kitu alafu kimeumba kitu, kisichokuwa kitu kimeumba kitu, hakuna kitu kimeumba kitu, hili hapana. Kwa hiyo kama sio hili, swali la pili, am humul khaliqun, au wamejiumba wenyewe, hili pia nalo jawabu lake hapana. Sasa nani amewaumba? Kama sio Mola wa Muhammad wanayemkataa, nani aliyewaumba? Wameumbwa na Hubal? Hapana, Hubal wamemtengeneza wao. Wameumbwa na Manata? Hapana, Manata wamemtengeneza wao. Wameumbwa na Lata? Lata wamemtengeneza wao. Sasa nani amewaumba? Am khuliqu min ghairi shay, au wameumbwa na kisichokuwa kitu. Am humul khaliqun, au wao ndio wamejiumba? Allah anauliza, am khalaqu samawati wal ard, au wao ndio walioumba mbingu na ardhi? Bal la yuqinun, bali hawa ni watu wasiokuwa na yaqini. Jubair bin Mut'im anasema niliposikia haya maneno haya, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu samawati wal ard bal la yuqinun, jawabu lake ni lazima ukubaliane na ya Muhammad, ndio jawabu lake. Hayana majawabu mengine maneno haya zaidi ya majawabu yake ukubaliane na aliyokuja nayo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yale anayosema Muhammad ndio majawabu yake haya. Kwa hiyo anasema niliposikia maneno haya, kada qalbi an yatira, moyo wangu ulikaribia utoke uruke. Yani ni maswali magumu hayana majawabu zaidi jawabu lake ukubali tauhid. Ndio haya Allah anawaambia huku, kwa nini wasitazame umbile wakajenga hoja kama alivyofanya Ibrahimu al-Khalil? Kwa nini wasitazame? Allah ameanza na nini? Ngamia, kwa kuwa wao ni watu wa ngamia, wanamfahamu vizuri ngamia, wanaona maajabu ya ngamia. Kwa nini wasitazame juu wakaangalia ile mbingu? Nani ambaye kwamba ameinua ukubwa ule na upana ule, na hakuna mahala utaenda utaikosa, kwamba nimeenda sehemu mbingu hakuna, na si moja ile, na pale hapafikiki, utoke pale uende kwenye nyingine kama ile ya pili yake. Nani ameyafanya haya? Hamuoni juu ya nguvu zake, na kwamba yeye peke yake ndiye ameyafanya yale, kama alivyosema kwenye Qur'ani kwamba hakushirikiana na mtu. Wama lahu minhum min dhahir, hakuna mshirika aliyeshirikiana naye wala hakuna aliyempa msaada wowote subhanahu wa ta'ala. Sasa kwa nini kama kuumba aumbe mwenyewe, alafu kwenye kuabudiwa aabudiwe na mwingine? Kwani anayeabudiwa ni anayeumba au asiyeumba? Anayeabudiwa ni aliyeumba. Kama kuumba kaumba peke yake. Faman yakhluq kaman la yakhluq, Allah anauliza, aliyeumba anakuwa sawa na asiyeumba? Jawabu hapana, hawi sawa. Aliyeumba hawi sawa na asiyeumba. Afala tadhakkarun, sasa kwa nini hawakumbuki?
Kwamba aliyeumba ndiye anayestahili kuabudiwa. Watazame hiyo ardhi, watazame hiyo mbingu. Nani ameumba? Ameumba Allah. Ameshirikiana na yoyote? Hakuna. Kwa nini mwamwelekeza ibada asiyekuwa Allah aliyeumba mbingu saba na ardhi saba? Sasa tazameni hii ardhi, tazameni hii mbingu, tazameni haya milima na majabali. Wa ila al-ardi kaifa sutihat fadhakkir. Baada ya hayo Allah tabaraka wa taala akamrudishia khitabu mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba juu ya yote hayo wanaoyafanya makafiri wa Maka, wanayafanya haya huku wanajua, wanafanya wanachokifahamu. Wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. Ukiwauliza Muhammad nani amekuumbeni, watasema tumeumbwa na Allah. Qul man yarzuqukum minas samai wal ard, waulize ni nani anayekuruzukuni riziki inayotoka mbinguni na ardhini, hii ardhi na ile mbingu, nani anayetoa riziki kutoka mawinguni? Kwa maana mawinguni hutoka maji, mawinguni hutoka maji. Nani anayetoa maji hayo? Allah. Waanzalna minas samai ma'an tahura, tumeshusha kutoka mawinguni maji yaliyo tahara, na kazi yake kwamba mnayatumia nyinyi. Wanusiyahu mimma khalaqna an'aman wa anasiya kathira, kadhalika wanyama na watu na kadha wote hutumia maji hayo ya Allah tabarak wa taala. Kwa hiyo waanzalna minas samai maa, tumeteremsha kutoka mawinguni maji. Nani anayekuruzukuni riziki inayotoka mawinguni? Mawinguni ni maji, huyo ni Allah. Kisha kwa maji hayo faambatna bihi hadaiqa dhata bahja, kwenye aya nyingine tukaotesha mabustani na mashamba yenye muonekano mzuri kabisa, tukatoa mimea mkapata vyakula vyenu. Nani anayefanya hayo? Afaraitum ma taharuthun, hebu nipeni habari ya vile mnavyovilima. A antum tazra'unahu am nahnu zari'un, je, nyinyi ndio mnaoviotesha vikatoka ardhini? Am nahnu zari'un, au sisi ndio ambavyo tunaviotesha? Lau nashau laja'alnahu hutama fadhaltum tafakkahun, tungelitaka tungevitoa vikiwa ni mabua havina kitu ndani, mkabaki mmepigwa na butwaa mmeshangaa. Nani anayefanya haya? Ni Allah tabaraka wa taala. Nani wa kuabudiwa? Ni yule anayefanya haya. Man yarzuqukum minas samai wal ard, nani anayekuruzukuni riziki inayotoka mawinguni na ardhini? Amma yamliku sama, nani anayemiliki usikivu wenu? Nani anayemiliki uoni wenu? Wewe waona sasa hivi. Nani anayemiliki huo uoni ambaye anaweza akakufumba tu usione tena, ambaye anaweza akakutoa usikivu usikii tena? Sasa nani anayefanya hayo? Waulize Muhammad makafiri wa Makka. Hii ni aya katika sura Yunus. Waman yudabbiru al-amra, waulize ni nani anayeendesha mambo, anayelitoa jua mashariki akalipeleka magharibi, anayeleta mchana alafu akaufatilizishia na usiku, anayeleta kadha wa kadha wa kadha. Man yudabbiru al-amra, waulize hao makafiri wa Maka, nani anayeendesha mambo? Fasayaquluna Allah. Kisha Allah akawajibia kwamba kwa hakika watasema ni Allah. Faqul afala tattaqun, basi waulize kwa nini msimche na kumwabudu? Kwa hiyo kadhalika wakiambiwa tazameni ngamia, tazameni mbingu, tazameni milima na majabali, tazameni ardhi, ndani yake kuna kinachotakikana na wao wanakifahamu, wao wanakifahamu. Ndipo pale Mtume alipowaambia semeni la ilaha illa Allah, wanafahamu maana yake nini. Maana yake tuachane na masanamu tuliyoweka kwenye Kaaba. Mtume akwambia achaneni na Hubali, achaneni na Lata, achaneni na Uzza, achaneni na Manata thalithata al-ukhra katika masanamu yao. Hakuambia hivyo, aliwaambia semeni la ilaha illa Allah. Wakasemaje? Aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم. Wale Mtume akamwambia mambo ya alihatikum, Mtume akamwambia semeni la ilaha illa Allah. Wao wakasema la ilaha illa Allah maana yake tuachane na masanamu yetu. Ndipo pale akasema aja'ala al-alihata ilahan wahida, huyo amekuja kuwafanya waungu wetu wote hawa 360 katika Kaaba eti awe Mungu mmoja tu. Jambo la kustaajabisha hili. Wantalaqa almala'u minhum, akatoka mmoja wao katika viongozi wao akasema imshu, nendeni, wasbiru ala alihatikum, kuweni na subra juu ya waungu wenu na ibada zenu. Mtume hakutaja waungu wao, akasema semeni la ilaha illa Allah, lakini walikuwa wakifahamu kwamba la ilaha illa Allah tuachane na waungu hawa, ndio maana la ilaha illa Allah. Kwa hiyo wanakuambiwa haya, tazameni mbingu, tazameni kadha, liko kusudio ambalo Allah amelikusudia na wao wanalijua na wanalifahamu. Kwa hiyo wanaendelea kufanya inadi juu ya bayani waliopewa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mtume akaambiwa baada ya aya hizi, fadhakkir Muhammadi, wewe endelea kukumbusha.
Hawa wanafahamu, wanajua wanachokifanya. Fadhakir, basi kumbusha. Fadhakir, kumbusha ewe Muhammad. Innama anta mudhakkir, hakika si vinginevyo wewe ni mkumbushaji tu, kazi yako ni hiyo. Hakusema Allah fadhakir fulanan, mkumbusha fulani. Amemwambia fadhakir, kumbusha, wala hakumfanyia takhsis kwamba akumbushe fulani, kwa kuwa ukumbusho am, ukumbusho ni wa ujumla wa kila mtu. Yeye ametumwa ila nasi kafa, kwa watu wote. Kwa hiyo hata kama walikuwepo kina Abu Jahal na kina Abu Lahab, kwamba fadhakir mathalan Aba Lahab, kwa kuwa yeye ni mtume wa watu wote, Allah amemwambia fadhakir, alafu akamwambia amkumbushe nani, ili waingie wote. Sababu ukimwambia fadhakir Aba Lahab, basi akumbusha Abu Lahab tu, lakini fadhakir, kumbusha, alafu ikawa hivyo hivyo, akumbusha nani? Wote wakumbushwa. Fadhakir, kumbusha ewe Muhammad, na hakutajwa kukumbusha awe ni nani, ili aingie Muislamu na asiyekuwa Muislamu, kwa kuwa yeye ni mtume na ametumwa kwa umma huu, na umma wake umegawanyika katika magawanyo makuu mawili. Umma wa Muhammad umegawanyika katika magawanyo makuu mawili. Kuna umma unaitwa ummatu da'wa, na okay, umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuna umma unaitwa ummatul ijaba. Ummatul ijaba, ummatul ijaba ni umma wa wale waliomuitika mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaitwa ummatul ijaba, Waislamu. Huu ni umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wale ambao hawakuitika wito wake, nao ni umma wa mtume pia sallallahu alaihi wasallam. Lakini ni fungu gani? Ni fungu lile la pili, unaitwa ummatu da'wa, umma wa kulinganiwa. Kwa hiyo fadhakir, kumbusha, kumbusha ummatul ijaba, fadhakir, kumbusha, kumbusha ummatu da'wa, wote wameingia. Alikuwa mtume wa zamani anatumwa kwa watu wake maalum, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa watu wote, mpaka wale waliowakuta wana vipande vya Taurati na Taurati zao, mpaka wale waliowakuta wana Injili na vipande vya Injili zao, wale pia baada ya ujio wake zimefutika risala za mitume wao. Ndio maana akasema alayhi salatu wasalam katika hadithi aliyotaja Imam Muslim kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu, anasema alayhi salatu wasalam, ma yasma'u bi ahad min hadhihi al-umma, la yasma'u bi ahad min hadhihi al-umma yahudiyyun au nasraniyyun thumma la yu'minu billadhi ji'tu bihi illa kana min ahli an-nar. Hatonisikia yeyote katika umma huu, awe ni mtu katika ummatu da'wa au ummatul ijaba, hatonisikia yeyote katika umma huu, awe Myahudi awe ni Mnasara, kisha asiamini niliyotumwa nayo, hata kama atasema anaamini risala ya nabii wake, hata kama atasema anaamini risala ya mtume wake huyo, isipokuwa atakuwa ni katika watu wa motoni. Kwa nini? Kwa sababu baada ya ujio wake hakuna tena Uyahudi, baada ya ujio wake hakuna tena Ukristo. Wote watakiwa wasarende na wasalimu amri kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atakayeendelea na mila yake, hata kama atakuwa anaonekana ni mkweli kwenye dini yake, anaipenda dini yake hiyo, lakini muda wa kuwa hajaachana nayo na akashika ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawezi kukubaliwa kwa Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama. Waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu, na yeyote atakayejichagulia dini isiyokuwa ya Kiislamu halitokubaliwa hilo kutoka kwake, na yeye siku ya Kiyama min alkhasirin, atakuwa ni miongoni mwa waliokula hasara. Afa ghaira dini llahi yabghun, hivi kwa dini isiyokuwa ya Allah ya Kiislamu wanataka dini isiyokuwa hii ya Allah. Waman yabtaghi afa ghaira dini llahi yabghun waman ahsanu min Allah afa ghaira dini llahi yabghun. Malizia aya, afa ghaira dini llahi yabghun walahu aslama man fi samawati wal ardi taw'an wa karha. Hivi dini isiyokuwa ya Allah wao ndio wanaoitaka, na kwake yeye Allah wamesalimu amri wote wa mbinguni na wa ardhini. Sasa kwa nini wasisalimu amri kwa dini yake ambayo ameitaka? Kwa maana hawatakubaliwa, hawatakubaliwa. Fadhakir, kumbusha ewe Muhammad, kumbusha. Hakutajwa nani hakukumbushwa, ili waingie wote, Waislamu wakumbushwe na wasiokuwa Waislamu wakumbushwe, kwa kuwa mtume wetu ametumwa ila nasi kafa, kwa watu wote, kinyume na mitume wengine waliotangulia walikuwa wakitumwa kwa jamaa zao. Fadhakir, kumbusha. Innama anta mudhakkir, hakika si vinginevyo wewe ni mkumbushaji tu.
Ama uongofu uko mikononi mwa Allah tabaraka wa taala. Wewe kumbusha tu, wewe waambie tu, wewe walinganie tu. Wameingia wamekataa, hilo haliko kwako, hilo haliko kwako. Alhidayah biyadillah, hidayah iko mikononi mwa Allah tabaraka wa taala. Wajibu wako ni ufikishaji tu. Ndio maana akamwambia katika inayofuata, lasta alaihim bimusaytirin, lasta alaihim bimusaytirin, kwa maana laisa alaika ikrahuhum, jambo la kuwateza nguvu haliko kwako, jambo la wewe kuwateza nguvu waamini, hilo si lako wewe. Wewe juu yako ni balagh, ni ufikishaji. Lasta alaihim bimusaitir, huna mamlaka juu yao wala huna mabavu juu yao. La ikraha fi din, hakuna pia kulazimishana katika dini. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, tayari uongofu umeshabainika kutokamana na upotevu. Upotevu uko wazi, uongofu uko wazi. Halazimishwi mtu katika dini. Lingania, makafiri walinganie. Ametaka kuslimu, he wallah. Hakutaka kuslimu, basi taratibu nyingine zichukue mkondo wake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata wale makafiri katika miji yao alipokuwa akiwatumia jeshi kipindi kile cha izza ya Uislamu, anamwamrisha amiri jeshi mkuu kwa manenda mpaka katika mji wao, usianze kuwaua wala kuwapiga, kwanza walinganie Uislamu. Uislamu jamani ni huu, Uislamu ni huu, la ilaha illa Allah iko hivi, taratibu zake ziko hivi. Kwa khiari zao wamesilimu, ahlan wa sahlan. Wamegoma kuingia katika Uislamu, usiwaue, sana sana waekee jizya. Mmegoma kuingia kwenye dini yetu ya Kiislamu, sisi bwana hatutaki Uislamu wenu, sisi tutabaki na dini yetu hii tuliyokuta nayo wazee wetu. Sawa, la ikraha fi din. Lakini kwa kuwa mamlaka na mabavu ya dola na ulimwengu uko chini yetu sisi Waislamu, mtaishi katika hii ardhi, mtaendelea kuishi katika hii ardhi, lakini ardhi hii fahamuni ni ardhi ya Waislamu. Innal ardha lillah, ardhi ni ya Allah, yurithuha man yasha'u min ibadihi, humrithisha ardhi hii amtakaye katika waja wake, wala aqibatu lilmuttaqin, na mwisho mwema ni wa wacha Mungu. Kwa hiyo ardhi hii ni ardhi ya Waislamu, nyinyi mtaendelea na taratibu zenu, hatukulazimishini muingie katika dini yetu, lakini mtaishi katika ardhi hii ya Waislamu na mtatoa jizya. Mtatoa jizya, pesa ambayo mtaandikiwa muitoe kwa mwaka, na muishi katika ardhi hii, kila ikifika muda huo mtoe pesa. Mmekubali, tumekubali, bakini na dini zenu, tunaondoka zetu. Wamegoma kutoa jizya, ndipo pale sasa umekuja upanga kuondoa kikwazo. Pale ndipo unapokuja upanga sasa kuondoa kile kikwazo, lakini hakulazimishwa aingie kwenye Uislamu. Anabainishiwa tu uzuri wa Uislamu na kheri zake. Uislamu wataka hivi, Uislamu unaamuru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari. Anabainishiwa kwamba Uislamu unaamrisha uadilifu, Uislamu unaamrisha ihsani, Uislamu unaamrisha kuwapa jamaa zako wa karibu, Uislamu unakataza machafu, Uislamu unakataza maovu. Anaambiwa yale mazuri ya Uislamu, amekubali, he wallah, amekataa, anaachwa, lakini ataishi hapo na atalipa jizya kwa Waislamu. Amegoma pia kutoa jizya, ndipo pale Uislamu sasa unakuja kuonesha nguvu zake. Fadhakir inma anta mudhakkir, hakika si vinginevyo wewe ni mkumbushaji tu Muhammad. Lasta alaihim bimusaitirin, wewe huna mamlaka juu yao wala mabavu, wewe huna juu yao kuwateza nguvu. Illa man tawalla wa kafar, lakini illa kwa maana lakini, illa man tawalla wa kafar, lakini yule ambaye kwamba tawalla atatoa mongo, a'rada kapuuza. Illa man tawalla, ama yule, ila yule ambaye tawalla kwa maana a'rada, ametoa mongo juu ya ukumbusho na mawaidha aliyopewa kutoka kwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa maana amesomewa aya alizokuja nazo Muhammad sallallahu alayhi wasallama, amesomewa hadithi za mtume huyo alayhi salatu wasalam, akapuuza hajali. Illa man tawalla, ama lakini yule ambaye tawalla ametoa mgongo, ametoa mgongo kutokamana na nini huyo? Ametoa mongo kutokamana na ule ukumbusho na mawaidha. Wakafara, na akafanya kiburi. Wakafara kwa maana istakbara, na akafanya kiburi. Lakini yule ambaye kwamba a'rada, amepuuzia ukumbusho, wakafara, na akakufuru na kufanya kiburi, akaendelea juu ya ukafiri wake na maasi yake, afahamu kwamba fayu'adhibuhu Allahu al'adhab al-akbar, Atakuja kuadhibiwa na Allah tabaraka wa taala katika moto wa Jahannam, adhab al-akbar, adhabu iliyokuwa kubwa kabisa, adhabu ambayo watatamani wapunguziwe. Watamwambia Malik, muombe Mola wako yukhaffifa anna yawman min al-adhab, atupunguzie hata siku moja hii adhabu, aipunguze hii, tuombee kwa Mola wako atupunguzie hata siku moja tu hii adhabu. Allah anasema wale waliokufuru katika moto wa Jahannam, la yuqda alaihim fayamutu wala yukhaffafu anhum min adhabiha kadhalika najzi kulla kafur wa hum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir fadhuqu fama lil-zalimina min nasir. Wale waliokufuru wakiwa katika moto wa Jahannam, Allah anasema la yuqda alaihim, hawatomalizwa. La yuqda alaihim, hawatomalizwa kwamba haya achukuliwe mtupe huyo, ametupwa kwenye Jahannam, Jahannam imemtafuna, amekwisha, mifupa imekwisha, majivu, jambo limekwisha. Allah asema la yuqda alaihim, hawatomalizwa. Fayamutu, kwani wakimalizwa fayamutu maana yake fayastarihu, watakuwa wamestarehe, yani ameadhibiwa mpaka mwili umekwisha, majivu yamekwisha, basi tena haoni tena adhabu wala haumii tena. Sio kama vile wanaposema wa mali jurh mayitin biilam, yani maiti haisi maumivu tena. Sasa huyu ukiwa umemchoma umeshamunguza amekwisha, si ndio basi tena hakuna tena adhabu. Kwa hiyo Allah anasema la yuqda alaihim, hawatomalizwa. Fayamutu, kwani wakimalizwa kwa kifo, fayamutu, watakuwa wamestarehe. Na kwenye pepo la yamutu fiha, kwenye moto la yamutu fiha wala yahya, hawafi wala hawawi hai, uhai hawana na kifo hawanacho, adhabu kuna mbele. La yuqda alaihim fayamutu, hawatomalizwa, kwani wakimalizwa watakuwa wamestarehe. Wala yukhaffafu anhum min adhabiha, wala hawatokhafifishiwa adhabu zake. Kadhalika najzi kulla kafur, na hivyo ndivyo tutakavyomlipa kila mwenye kukufuru. Kwa hiyo Allah anasema illa man tawalla wa kafara fayu'adhibuhu Allahu al'adhab al-akbar, Allah atamadhibu adhabu kali. Ipi? Ile ambayo kwamba hawatakufa, kwa sababu lau wangekufa wangestarehe, na wala hawakhafifishiwi adhabu. Na hivyo ndivyo watakavyowalipa kila wenye kukufuru. Wa hum yastarikhuna fiha, na wao wakiwa humo watapiga makelele, rabbana, ewe Mola wetu, tutoe, tutoe, akhrijna na'mal salihan, tutoe tukatende mema, tutoe tukatende mema. Kwa hiyo fayu'adhibuhu Allahu al'adhab al-akbar, ni kama hii ambayo tumeizungumza. Kisha akasema subhanahu wa ta'ala, inna ilaina iyabahum, inna ilaina, hakika kwetu sisi, inna ilaina, hakika kwetu sisi, iyabahum, ndiko kwenye marejeo yao baada ya kufa. Hawana marejeo mengine zaidi ya wao kurejea kwetu. Inna ilaina iyabahum, hakika kwetu sisi ndiko kwenye marejeo yao. Innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqihi, hakika wewe mwanadamu unafanya kazi, unafanya jitihada, unataabika taabu kubwa, na unaelekea kwa Mola wako na utakwenda kukutana naye, kama ilivyokuja hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma minkum min ahadin illa wasayukallimuhu rabbuh, hakuna yeyote miongoni mwenu isipokuwa atazungumza na Mola wake, atarudishwa kwa Mola wake na atazungumza naye yeye na yeye, hakuna baina yake na Mola wake mkalimani. Atatazama kulia kwake hataona isipokuwa moto, atatazama kushotoni kwake, atatazama, anasema fayanzura aymana minhu, ataangalia kulia kwake hataona ila aliyoyatanguliza katika mambo ya kheri, na atatazama kushoto kwake hataona isipokuwa aliyoyatanguliza katika mambo ya shari, na ataangalia mbele yake hataona isipokuwa moto. Nini maana yake maneno haya? Maana yake maneno haya, imma mema yake yaliyokuwa kulia yashinde mabaya yake yaliyokuwa kushoto, aokoke na ule moto ambao uko mbele yake, au mabaya yake ya kushoto kwake anayoyaona yaghilibu mema yake yaliyokuwa upande wake wa kulia, yaghilibu na yazidi, yashinde mema, yashindwe na mabaya, aingie katika moto. Kwa kila mmoja atakuwa katika mazingira haya, atazungumzishwa na Mola wake, hakuna baina yake na Mola wake, hakuna mkalimani. Kisha akasema Mtume swalla sallam, basi huo moto uogopeni, fattakun nara walau bishiqqi tamra, ogopeni moto japo kwa kutoa sadaka ubale watende. Kutoa sadaka ubale watende, kwamba huna tenda zaidi ya tende moja tu, basi hiyo hiyo moja kwa ajili ya kumwogopa Allah na moto wake, itoe nusu yake, ule nusu nusu mpe mwenzio, umpe fukara na maskini. Ukishinda kabisa pia huna, basi fa bikalimatin tayyiba, kwa neno jema lenye kutoka katika mdomo wako. Inna ilaina iyabahum, hakika kwetu sisi ndiko kwenye marejeo yao. Thumma inna alaina hisabahum, kisha hakika juu yetu sisi ndiko kwenye hisabu yao.
Sisi ndio ambao tutasimamia hesabu zao siku ya Kiyama. Kila mmoja atahesabiwa na Allah kama ilivyokuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kama ilivyokuja aya, fasayuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Kuna hisabu na kuna niqash. Atakayenakishiwa siku ya Kiyama niqash, kwamba mja wangu umeona hili, kwa nini umefanya hivi? Unaona na hili, kwa nini umefanya hivi? Na hapa kwa nini umefanya haya? Huyu atakuwa ameadhibiwa. Atakayehesabiwa ni yule ambaye kwamba hesabu yake inakuwa ni nyepesi. Mola wake atamuonyesha mapungufu yake. Mja wangu, hapa ulikosea, hapa ulikosea, hapa ulikosea, yote haya mimi nimekusamehe. Yule ambaye ametubu kwa Allah tauba nasuha, huyu anafanya hisabu na hesabu yake inakuwa nyepesi, kwamba anakuwa ni yeye na Mola wake. Mola wake anamuonyesha na mja anakiri, nimekubali Mola wangu, nimekubali Mola wangu hapa, nimekubali hapa Mola wangu. Kisha Mola wake anamwambia nimekusamehe. Lakini atakayenakishiwa nukta kwa nukta, hii hapa unasemaje? Huyu kwa nini ulifanya hivi hapa? Huyu ataadhibiwa kama ilivyokuja hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma inna alaina hisabahum, kisha hakika juu yetu ndiko kwenye hisabu yao. Wallahu ta'ala a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin.